Hapa kunako mji wa Rwahwa, kunako soko, mahali ambapo walimaji wengi wanapeleka chakula Butembo wakitosha katika mji huu, na utatazama kama wakaaji na wafanyabiashara katika mji huu wana malalamiko sana, pamoja na waendeshaji pikipiki, hata wale ambao wanawasaidia kwa kusafiri nao wanaendelea kutatua hiyo shida, kwa sababu wameangamizwa barabarani kwa kulipa vitasi, kwa kulipa makuta, pesa zisizo na mwelekeo katika mfuko wa serikali. Ndiyo maana wametoa mwito wao wakilalamikia wakuu viongozi wa nchi waweze kuwasaidia kwa kusimamisha hali mbovu kama hayo ambayo inaendelea kuwagandamiza wao kama walimaji, wao kama watu wasiokuwa na nguvu yoyote wala mlalamiko fulani, kwa kuwa imeisha siku chache walitoka katika mahali ya ukimbizi wakitafuta kukaa katika amani na salama. Tazama tena barabara inawasumbua, wameshindwa hata gisi ya kuweza kujielekea kunako mtaa mkuu, kujielekea huko Butembo kusudi waweze kupata vifaa mbalimbali. Kwa niaba ya Leo Njo Leo, mimi ni Denise Kavira Kyalwahi kutoka Butembo nikiripoti.
Kwa jina la Mheshimiwa Kambale Bakalani Eric, mimi kama mwandishi wake katika ofisi lake naitwa kwa jina la Kambale Felipe Richard. Tapima kuelezea kwa kifupi ile maisha ambayo wakazi wa Rahwa wanapoishi. Ndasema wako na shida moya, ile mazao ya shamba ambayo wanatosha kushamba kuifikisha sokoni wanapaswa ifikisha, lakini hawana ile wakati ya kuifikisha Butembo. Juu ya nini? Kuna tatizo mingi katika barabara, kuna zaidi ya barrière 5, na kwa hizo barrière wanalazimishwa kulipa pesa mingi. Unapaswa uza kisamuni ya 1000 francs au 2000 francs, mais njiani utapoteza 5000 francs. Ukitia carburant ambayo ulitia ndani ya moto unaenda fika 10,000 francs. Alors wakazi wa Ruahwa wako na shida sana. Juu ya nini? Au pekepeke hawana ile wakati ya kufikisha chakula yao rahisi katika vile ya Butembo, na wale wanaokuja kununua hiyo chakula wanapatwa na matatizo mingi, kwani barrière zinayala njiani. Kufika kwa soko wanapashwa lipa franga zaidi ya 5000 francs. Sasa tunaomba kwa wale wakubwa wa serikali wawe wa askari waweze kuangalia namna ya kutosha hizo barrière katika njia, au wakiona hakuna gisi watoke njiani, wafupishe ile pesa ambayo wako nalipisha wale wanaokuja kusaidia wakaaji wa Rahwa pale wanapolipa, wanapolomba kwa mfano 500 francs waombe 100 francs, na kule wanapoomba 1000 francs waombe namna 200 francs. Sasa ukuwe ukitoka Ruahwa mpaka Butembo usipoteze zaidi ya 1000 francs. Asante sana.
Ndio, kutoka Rwahwa mpaka Butembo inaweza kuwa safari ya mita ngapi au ya
Kutoka Ruaha kufika Butembo iko kwa mwendo wa pikipiki, iko safari ya 30 minutes, migulu iko saa 2 na nusu.
Ndio. Jambo kaka.
Jambo sana.
Ndio, tunakuona wewe ni mwendeshaji pikipiki. Unaweza tuambia hapa tuko ku axe gani?
Hapa tuko axe Butohe Rwahwa.
Ndio. Huku Butuhe Rwahwa munalipaka barabara namna gani? Ma modalité ya kulipa vitu vya mnatoka nao kushamba ni namna gani?
Basi barabara itrakaseri kwa motro unakiana himizigwa kwa sababu mole helepea maraporo mingi kunjia. Unaenda kona tu unaenda piga na kakurse kasengi mile mwana ndatoka mwana vele. Kalibiru tuzo kalibira we raporo enda chunenda home. Tena leo nafana mbalabala na kazi mwa fulani.
Ndio. Pale kwa jinsi unabeba hii makala unaweza ilipia tena ingine taxe ya pari ile masensa sensa taxe ya sema kama njoo ya produit agricole.
Mtu anailipia tu.
Anashimamisha moto amuelepie, tunailipia sengu safara naye.
Banakupa franc kartasi ya kuonesha gizi umebeba.
Nakupa tu kapapie moja hivi. Tena siku moja tu hata kusema ta.
Ukalala huku unafaa 2 jours, siku utarudia tena unalipa ingine.
Tena unalipa ingine la.
Kisha naomba gouvernement ifanye.
Gouvernement inatusaidia basi matracasserie huku hata wazitoshe basi wanya sawa wa soldat wa washawa tumenase sana.
Ndio. Sawa, tunakushukuru.
Merci.
Bo chakula sa tunatokaka kwa kunyumba, tunabana motoni 2000 francs tia
Sawa. Kisha unakuta ke wewe unapata benefice kupitia ile bei yote.
hatupataki kitu.
Ndio. Unaomba serikali ifanye nini?
Serikali inaomba donge la nye munaikala munanja donge munanja
Motare na venye wanasimama mundani.
kuambia bataximene na wale ba barrière, inomba tu munabaikalisha mutibo sie ku barrière, inomba munakuwa nalipisha bamama ba mamoto hata 1000 francs na hapa kukaa basoda hata 200 francs pale desa na hapa desa, na njo tutatulia.
Otare.
Ndio. Sawa, tunakushukuru.
Nyasaro utaweza kusema.
Kusema nini?
Basi na nyinyi mtu kusema tena.
Tutaifahamu Kiswahili eh?
Sawa.
Eh?
Jambo sana dada.
Ndio, tunakuona wewe tu hapa kunako soko. Unaweza jitambulisha au kwa majina unakuita nani?
Bo, kwa majina wananiita Paluku Kisala ex Kisalu.
Ndio. Wewe mwendeshaji pikipiki, umefika huku kufanya kazi gani?
Kazi yangu ni mimi nafikia huku ni kubeba hii mizigo.
Ndio.
Niko hapa na baklia. Sasa tafikisha ile tena mimi narudia tena huku.
Ndio.
Njo kazi yangu hiyo.
Ndio.
Ndio.
Sasa kwa kufikisha hii chakula unaifikisha Butembo facilement bila tatizo yoyote njiani?
Vraiment problème iko nguvu sana mwa njia. Ukiona Butembo na hapa iko hata safari ya kidogo, lakini pesa inaendaka ya mingi sana, tunafikaka na kunivo ya kushindwa kukatishia client. Unaona client anapashwa toka Biasa na moto mpaka hapa, lakini unamkatala juu unashindwa namna kumkatishia. Huko problème unatosha carburant. Après carburant inombo raisonner juu ya barrière. Après barrière, barrière ni 1800. Après barrière utafika Chikere bana mbele ya barrière pale banakuuliza za Transcom. Après pale kuko vile na saa hii jinsi mimi nabeba mizigo, kutakuwa na benye wanasema nilipie na hii mizigo juu inatoka mshamba. Kisha pale unafika Chikere kuko barrière ya basoda habaletake tax. Kutoka pale unafika hapa kukakilima ya Ruahwa nao kuko ingine batakulomba tena ingine 500 francs. Sasa mtu nalikuwa na franga ngapi? Lakini wakati mimi natokaka hapa na baklia, mimi nafika Beni, mimi nafikaka Beni sitapoteza hata difra. Mimi napasha pita Kasindi, mimi napitia Kasindi. Kui moto tu yenye uko naona dada. Hata tu kule utaona njia iko ver ver me kutoka tu hapa mpaka hapa.
Ndio.
Tunajulizaka kama kushaka kuwa nini. Viongozi wetu wenye viko kule mbele njo wenye tunasema.
Ndio.
Wakati walikuwa nafika hapa kusema tufae ba kampanye tubavote, tulibapatiaka ile malalamiko yote, bakasema vyote vitaisha, lakini ginzi baisha pita banasahau.
Ndio.
Hapa ni 2023 tena tuko tunabangoya batayarishe tena mabongo yenye batakia tudanganya nayo hapa.
Ndio.
Sie hatutaki mablagi, tukipenda batimize vyote venye balisemaka, barabara tujikute huru.
Ndio.
Kama ni watu iko mubalabala wanapokeaka mshahara kutoka kwa gouvernement, haiko tena batapokea mshahara ku mkono ya raia, hapana. Vraiment yote ile ninashukuru.
Nakushukuru pia. Jambo kaka.
Jambo.
Ndio, tunapatikana hapa mgine ya Ruaha. Wewe uko na kazi gani?
Mie niko taximene, mimi natoka Butembo, mimi nakuya, mimi nafika Biasa nitafute kilia bakuya huku. Tunabebaka kilia ku 2000 francs.
Ndio.
Tunafika ku barriere Butuhe, banatomba ile meme 2000 francs. Sasa chinakwaka kitu chenye chinatushangaza sana. Sasa tunakia fika hapa tunabeba kilia wangapi wa 7000 wala 5000.
Njo tunashangalaka sana na hapa Chikere na hapa Ruaha vile kuko ma taxi za basoda 500 500. Sasa si eko tuko sa venye tunatembeaka hatufanyake kazi zote zenye tulitoka nazo Butembo zinabakia kwanza kwa ile barriere. Tunapia fika hapa ku basoda nazo tena tunajidebrie.
Tena saa kurudia munalipa tena.
Sa kurudia hatutalipa, vinaisha kwanja vile.
Me ukalala huku hamkupata chakula, kesho munaenda
Me ukalala okay, tena kesho unaanja tu ile meme gisi ulianja tena
mpaka uteneza ile 5000 francs huko mbalabala au 4000.
mpaka utaeleza zile njo tuna wewe njo tunakuwa na tuko nagombana hii njia sana. Basi hatuna wasimamizi wenyewe wanaweza tusaidia kuangalia, mbona wanabebaka wakilia 2000 wanafika ku barriere mara moja ile 2000 inabakia tena, wanafika kwa soda tena wanalipa nini. Basi wakubwa tu watusaidie. Ile taxi kwanza ya barriere waangalie kama watakuwa naelewana namna gani.
Ndiyo.
Kumbe wanatusikiliza.
Sawa, tunakushukuru.
Kwa majina naitwa Paluku Kachuva Jamaika, presida ya feke ya mumugini ya Ruaha.
Ndio. Ndio, wewe kama mkubwa anayesimamia biashara unaweza tuambia namna gani biashara inaendelea katika mji wa Ruahwa?
Ngambo ya biashara Mruaha tunalia donge ni magumu sana kutumika. Tuana mamilango karibia 30 hivi leo humu tuna varie avec 15 à 13 donge mamilango mingi zinafungiwa juu ya hali. Kutosha kitu Butembo ilifo wanjelea donge mubalabala. Ulepe mabariere, ulepe basoda, matraskome. Kusema se ufike mumugine nato na vyengine vyengine donge unakuta biashara Murwahwa inashindikana. Tuko nalea sana nduka sana zaidi sana ta.
Na majorite ya population ya Ruahwa unaivalia wanafanya kazi gani?
Tunaremu.
Ni wakulima.
Ndiyo.
Kupitia kazi ya ukulima unakuta ya kama mtu anaweza kuishi pasipo kutoka Butembo kufika Butembo, akibakia katika mgini ya Ruahwa ataishi vizuri.
Hakuna mwae. Juu ikwe chuvi, ikwe savo, kila kitu ikwe samaki ilifo kutoka Butembo.
Ndio.
Njo wa kutoka Butembo kufika Ruahwa ilifo vuye jasho. Wa kutoka Ruahwa kufika Butembo ilifo jasho. Njo tunateseka sana nduka, tunasihi wakubwa. Tushawana kosa kama Ruahwa inawa province ingine apart Nord Kivu.
Kisha wasi wakubwa wa nchi waendelee kufanya nini kufuatana na hiyo tatizo ambayo mnaishi?
Bapime tusaidie, batufungulia hata njia tuwe na pita facilement. Kama unatosha kisamunyu kushamba uende nacho Butembo fike donge mara moya, me tuko natumikia njo barabara.
Ndio. Tunakushukuru.
Okay. Jambo nataongeza iko concernant kitasi. Leta ipime tusaidie, tupime angalia kama huku kusheferi wala mu maperiferi kama taxe gani njo tunapasha lepa ngambo batexatere banaingia kwa wingi sana na tushakuta
Par jour recette eske inapatana na ile makuta limo?
Ni za mingi. Ni za mingi za tunalipaka 500 na bambi tukuko na 300 biko na katala tu 500.
Ndio.
Kisha bapatia 500 ndio na
Na pale fasi ya $1
pale bo pale sisi wanatusaidiaka tunawapatiaka 1000 francs banaitika basha tujua kila siku me tunezipita saku kia huko haulepa unalipa nuko narudia botu banaitikaka me basudanjo biko na katala ambutuzi ene
mena ni za kila siku. Maana na ukalala huku sasa hii leo sikuuzisha tena unalipa tena tu.
ukalala huko nutalipaka kesho. Kesho
Kisha naomba serikali tuifanye nini?
kumbe wanatusaidia. Ukisha una zenye unapata tu wanakusaidia, unawapa zile tu kama ni 300 wanaikamata.
Ndio. Basi tunakushukuru.
Nao sasa wanakatalaka na sisi tunafata tunashangala. Hata kama haukuku musoko tu nutalepa.
Ndio.
Unawambia kutino hakuna mbwa pana. Donge tu ulepe tu 500.
Malalamiko tunaituma kwa waongozi wa serikali watusaidie kupunguza ile mabariere munjia,
Ndio. Baipunguze mezi endelee kubakia.
zisibakie kuko zitoke za basolda zenye hazijuliwe zinaisha.
zitoke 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 zitoke, njibaki wazi, njibaki wazi,
Ndio.
Ndio kabisa
njibaki wazi.
Zamani mbele kidogo unaweza evaluate eske watu walikuwa wanalipa tu zile mabariere ile makuta yapata ambayo tunalipa leo.
vile ndio vikakuwaka. Ndio Ku péage route na tunalipaka 1000 francs ticket. Tena na njoo yenye iko.
Na unafika.
Tena na ni moya Butuhe tike maisha kuwa Ruahwa Butuhe Mamusenge donge njia yote inafungana kwenda wende fika bakule mbele kuko kama banduma donge ni mabariere kufika
Kuna barrière tiketike.
Peke.
mango
Mimi bananiita Kasereka Kitubu Kuler, ikiwa président wa Mutualité UJV de Rwaho.
Kaka, unaweza tuambia una oni gani wala la ziada gani ambayo unaweza kuongeza kwa yale ambayo ndugu ametoka kuongelea?
No, ninaweza ongeza kwa yale ambao wandugu wameongea ngambo ya barrière. Donge kitu yenye iko kitu inanisumbuaka sana. Sawa hii barabara yetu donge barabara inakia kushamba. Nenda regretter sana kwa njia yenyewe inaenda kushamba. Kuma hizi mashamba ziko huku donge zizi kuna fournir Butembo. Ndio tunakia shangala kwa mama barrière zinakuwa mingi hivi. Ndio tunaomba donge wakubwa watusaidie sana. Hizi barrière zitoke katika hii njia.
Ndio. Muda mchache tulisikia kama watu walikuwa wakikimbia huku, eske wote wamerudia kisha kusudi waweze kuanza tena maisha mapya?
Wengine hawajarudia bado, wengine wangali kushamba kule ambapo walikimbia.
Kunakuwa katika hali ya ukimbizi kisha kunakuwa na tatizo barabarani.
Ndio ile shida kabisa, wakubwa waangalie namna ya kufaa, tunateseka sana. Kwanza kwa ngambo ya barrière ilifo wanatosha zile barrière kwa njia zikatoka kabisa na tutaishi bien.
Tunawashukuru.
Ndio.
kitasi nakuwa mingi mkazi.
Jambo ndugu.
Jam sana.
Ndio, unaweza jitambulisha kwa watazamaji wa radio na televisheni yetu?
Antuka nashukuru sana kwa majina ni Esdras Kambale Takinga Lite de l'aire de Sante Rwahwa.
Ndio, Papa Esdras, tunakuta kama wakaaji wa Rwahwa wengi ni wakulima, kwa kulipa dawa wanakuwa na mamwae gani kusudi mwenye alipanga anapata kameme mwae fulani ya kuweza kulipa dawa?
Bo, wakaaji wana gumu fulani fulani kusudi wapate makuta au mafranga za kulipa dawa. Hawana ingine activité ila tu wanajiokipaka tu na travaux champestre, yani ni walimaji na chakula haiwezi faidika kama kawaida, japokuwa tu wanafaidikaka kupata savo na chuvi na wakati ambao walienda kusoko. Na sasa na soko yenye viko nayo hapa katika mgini ya Rwahwa nayo peut-être wakubwa wangeisaidia kusudi ikuwe na manorme za mzuri na wanaujisha chakula yao karibu karibu. Juu soko yenyewe nawasaidia tu, soko iko mbali tena, mtu kutosha chakula huku mpaka Butembo anaona ke vraiment magumu shakuwa mingi. Okay.
Na ile magumu yakuwa sawa, kwa mfano nini? Kwa sababu wakati watakapouzisha tunatumaini kama pesa kidogo ambao walipata kule wanaweza kulipa kwa dawa.
Ndiyo, magumu yenyewe wanapaswa kuwa nayo juu chakula ya mgongo haiwezi toka kwa franga lenyewe mnapasha saidia jamaa kulipa masomo, kulipa dawa, nayo inakuwa kana magumu yenye iko pale. Na hii eneo ilifoke kungeonekana wataalamu na wafadhili wenyewe wanapaswa saidia kungambo ya masomo na kungambo ya dawa pia. Ile kabisa population nayo inaitajikuta huru pia na sécurité. Foke wanalima chakula na komala mzuri, wanalala usingizi bila kusukumiwa hivi na hivi. Ile itakuwa nimesaidia population kabisa. Kisi mimi naona masiku mingi ambayo tumeishiki na population hapa kunako mkina ya Rwahwa.
Ndio, ulisema kuna tatizo barabarani, eske unaweza kuambia hata tatizo moja fulani ambayo inaweza acha wanashindwa gizi ya kuexpedie chakula zao katika soko mbalimbali?
Ndiyo, hii barabara toka Butembo mpaka Musenge, Rwahwa, Burondo iko barabara yenye inastahili kabisa, wanaiangalia sana. Juu barabara yenyewe inatokea mwa chakula mingi sana, lakini iko maparmi mabarabara zenye saa moya gouvernement haisururike na ile barabara. Na tena barabara yenyewe ina presque vitase mingi, tracasserie bo haiko sana me, lakini tu bonjour wakazi wa huku tu ni walimaji. Sengse niko nayo anakosa kama ataigawa mara ngapi, atapatia soda ngapi, atapatia wapiaje route ngapi, atapatia watrascom ngapi, na anaenda kuta ke iko nayo iko gumu yenye iko pale, na wakubwa wangesaidia, wanapima angalia kama nani ndio atahusika na ile barabara kusudi population nayo ijikute huru ke biko na barabara yenye napasha ba saidia kurabarahisisha kufika kusoko kwa nyakati zinazofaa.
Una maoni gani mbali ya zile ambazo umetaja, kunaweza kuwa nyingine unakuwa nayo kwa ajili ya government yetu?
Bo, gouvernement juu yeye ndio inahusikaka na maprogramme zote, yeye ndio inapasha ona hii groupement Malio localité Kisesa Ndondi mugina ya Rwahwa Kama wanapasha isaidia population namna gani kufatana na magumu mengi ambayo population ilipata ku 2017 2018, kumaliza karibu miaka 2, wazazi vraiment walitesekaka sana kufatana na masituation zenye ziko napita, gisi watu wanaelewa ile situation ya confrontation miliciens FARDC, gisi vitu mingi ya population vilienda, japokuwa na tangia ile siku vraiment population ishateseka sana mpaka leo, na kupata dawa na franga ya masomo na kangua hata kenye mzazi anapasha jisaidia nayo, vraiment ishakuwa gumu kabambi yenye population ishaingizana vraiment.
Tunakushukuru.
Merci beaucoup.
Iyihi.
Ukomena ukaula wa monde.
Ngahulhawa mukakule mundu wande.
Inga baba Kakule. Hano tuli hayi?
Thuli eRwahwa.
Eh.
ERwahwa.
Anamabugha uti amagumu ayo mukalaba mulolako eno ni magumu.
Amagumu awathukalholako thukateseka eno busana nesyonzira eribya mwemikanji kutsibu. Erilhwa eButuhe erihika eRwahwa eno, omonzira mune mikanji ithanu.
Nga.
Sihali omukanji wakalhabawako sithe franga. Neryo wangalhwalha wukathaluka enamuna eyerikuthwalha eButembo oko moto busana nesyofuranga, emikanji yowomoto athi kumbe iniahabu esyofuranga syabosi abo. Neryo basi iwahika noko kika kyeritesekera enoka, iwanganahikire neButembo. Emikanji eyo siyiriko kiro kya independence, siyiriko kiro kya bonane, siyiriko kiro kya yenga, nibiro byosi. Ono musamo yuli eButembo owepikipiki oyuthawithe oko lhufuranga oyo wanganasyasoloma eno yesombe, akabulha aherilhaba athawithe oko syofuranga esyakibashighira. Neryo thukateseka ewethu eno kumbi bakanathusa ekiro kyeyenga kutse ekiro kyefete, ekiro kya bonane, kumbi bakanathusa ibanasi ambu munabwire nikiro kyeleta, nethu sithwendihira omukanji. Neryo thukabulha ngani mukanji nganiwendaki kutse nganiwenda. Sithwasi ngani mukanji waki, sithwasi ngabakakumbirira hoki. Nonguwambu abya wenzira kumbi bakanusha ngeyindi mibiri ngokwikusa wako noyuthawithe oko lhufuranga inianambomba ekiro ekyo.
Nga.
Kandi ebeyi yomukanji weno ni 1700 1800 edolari, lakini handi bakanaliha olhufuranga luke, lakini eno wuthawithe oko dolari siwangalhaba. Omusuda akalihisaya nabatrasikomi balihisya na basi thukateseka omonzira yeButuhe erilihika mumaso ya Mwerya. No ni mateso, lakini thukanalhaba omosindi nzira omusyale, ekiro kyeyenga wukanalhaba isiwendirihishibwa nawu siye malyo. Malyo abiritsumwa basi.
Unawithe mulayi ki oko bakulhu be?
Neryo ibwa thukabugha thuthi kumbe abakulhu bethu beserikali nethu banathathuyirira eno ngeshindi neni yeshindi grupema ibanathu nethu iyanabya ngehandi omuyenga kutse ekiro kya fete ibana aba ayuthawithe oko lhufuranga inianombomba inianalhaba.
Nga. Twamakusima baba.
Ehe, nethu namukusima.
Sawa. Okomene ukahulhawa monde?
Ingye ngahulhawa mu Francoise Kahambu Fatuma nimene satu.
Inga ma. Hano thuli Rwahwa.
Thuli eRwahwa Bukombe.
Wunawithe mulayi ki?
Ingye nyiwithe omulhayi basi nayi ngabya nabugha indi ngaya eButembo isinendisunga aherilhaba. Nayi sindisunga aherilhaba eyihi ngandabugha indi yoyo kumbe kanamya Butembo ngandabirondya othughali thunangathwalira abana. Ngandinabugha indi owepikipiki akambeka athi ibwa thatsukwatike etanu yobaha ne mille witi na kumi na ngapi esyo Butuhe nesye Kikere neryo inabiribulasyo inayitheka. Inyinalhubwira indi kumbe namathumira abana bakahindi kumbe nenama yabanabo. Neryo basi neryo inathalukaho nangalhaba inabulha enzira busana nebitasi. Ebitasi bikathutesa.
Nawu mukekulhu sibalhangira ngoko wune mukekulhu ibatakulhaba buyira butsire liha.
Eyahe iyihi sibile babule indi bakananyimanayaho ngalhwa okodawa indi biro byosi ngayowalya okodawa kandi ibya nahikaho ambu ithwimane kishi mulhabaye omukekulhu koyo akalhwa okodawa anahikire nomutso. Ingye nghendira oko mutso.
Neryo.
Mulhabaye omukekulhu ambu iye ambu wuthekaluke ithwikalha ndambindambi bakanisalhabu ambu lhaba.
Hamo mabimana hanu enda esyondambi sitwangalabireko kumbe buthaka thukahika ibiri banathimenia aho nasirandyanza ingye byebyosi byebyo.
Basi. Twama kusima.
Neryo thukalabya ekukakoko eyo kumbe kanasya.
Da.
Kwa niaba ya radio na television Leo Njo Leo, mimi ni Kavira Kyalwahi Denise ninayekuletea habari ya siku ya leo.